Hallelujah.
Hallelujah.
Men, they really supported the ministry of Jesus.
Maria alishika zaidi mkono huduma wa Yesu.
They supported him with finances.
Walimshika kwa pesa,
They had made sure that Jesus Christ has to stay well and to preach the gospel.
walihakikisha amekaa vizuri na amehubiri Injili.
Question is,
Swali ni,
who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Now, you shall receive the power
Sasa mtapata uwezo wakati Roho wa Mungu atakaa juu yenu.
when the Holy Spirit comes upon you. The question is, who is that Holy Spirit?
Swali ni, huyo Roho Mtakatifu ni nani?
Have you ever asked yourself?
Umewahi jiuliza?
You shall receive the power.
Utapata uwezo?
Who is this Holy Spirit?
Huyu Roho Mtakatifu ni nani?
Umeshawahi jiuliza hivyo?
Have you ever asked yourself that question?
Who is this Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit is not a mere influence or a power.
Yeye tu sio nguvu zozote au ushawishi wowote.
He is the head, he is the third personality
Yeye ni utu wa tatu
of the Godhead.
wa Mungu.
1 John chapter 5 verse 7. Can you read it quickly?
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:7.
Hallelujah.
Haleluya.
Now,
Sasa
you see now, this Holy Spirit,
tunaona huyu Roho Mtakatifu anazungumza.
he speaks. He speaks.
Anazungumza.
Roho Mtakatifu anazungumza.
The Holy Spirit speaks.
Roho Mtakatifu anakuwa mwalimu.
Yeye ni mwalimu.
Unapookoka, umesamehe dhambi zako, Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, utanena yaliyo mbinguni, au utanena mambo ya ulimwengu huu.
When you get saved and you've been forgiven your sin, when the Holy Spirit comes in you, you'll speak things pertaining to heaven. You'll speak things of this world.
Akili yako na roho yako na mawazo yako, kila wakati utajua kwamba Kristo alienda kuniandalia makao na atarudi tena kunipeleka mahali pazuri kwenye ufalme wa mbinguni, mahali ambapo si Bwana.
Your mind and your heart and your thoughts all the time. You'll just know Christ went to prepare a place and take me there to his kingdom, where I will see the Lord.
Kwa hiyo kama huna Roho Mtakatifu ndani yako, utaishi maisha ya upweke, maisha ya huzuni.
So if you don't have the Holy Spirit in you, you live alone. Our soul
Wakati huzuni inapokuja ndani yako, Roho Mtakatifu anakuambia wacha huzuni, nimekuja kufariji.
when griefs come in your heart, the Spirit taps you and tells you, stop grieving. I've come to comfort you.
Wakati unapitia hali ya jangwa, Roho Mtakatifu anakuambia niko na wewe katika jangwa hii, kuna mambo mazuri inakuja.
You go through hardship, he tells you, I am with you. In this, there are good things ahead.
Anakuachilia neema, anakuachia neema.
He will give you grace. He will give you grace.
Waliodhania kwamba hiyo shida itakumaliza, Roho Mtakatifu anakusaidia, unapita ile ng'ambo.
Those who thought that will be defeat you, the Spirit will help you. You will go to the other side.
Wanasema tulidhania kama mtu kataisha, lakini Roho Mtakatifu ambako ndani yako anakuzungumzia, anakuambia wachawi wako, anakuambia enda uombe, anakuambia soma neno, anakuambia wache huzuni.
And they say they thought you die, but the Spirit of the Lord in you will speak to you. He'll tell you this, they are here. Go and pray. Read the Bible. Stop grieving.
Roho Mtakatifu anakuzungumzia, ananena na wewe.
The Spirit will speak to you. He'll talk to you.
Wangapi ambao ungependa kupokea Roho Mtakatifu anene pamoja, akwa akinena pamoja na wao?
How many wish to receive this Holy Spirit so that he may speak to them?
Hallelujah.
Hallelujah.
Soma that scripture.
Read 1 John 5:7.
1 John 5:7, it's written, "For there are three that testify,
The three that are giving testimony testify,
Na watatu wanaotoa ushuhuda, wanaoshuhudia:
the Spirit, the water, and the blood, and the three are in agreement."
Roho, maji na damu. Na watatu wamekubaliana.
and the three, they are in.
Na hawa watatu wamekubaliana.
You have seen one is
Tumeona wa kwanza ni
Spirit,
spirit, two,
Roho, pili
water,
water, three.
maji,
blood.
tatu damu.
Now, when the Bible speaks about the water, it speaks the word.
Maandiko yanapozungumzia maji, zungumzia neno.
And you shall be cleansed by the word that you heard.
Na mtasafishwa kwa neno ambayo umelisikia.
Now the word of God is like water.
Na neno la Mungu ni kama maji, inasafisha
It washes our hearts.
mioyo yetu.
When your heart is full, dirty, when you hear the word of God, inaanza kuosha mawazo yako.
Wakati moyo wako umejawa na uchafu, unaposikia neno la Mungu, it cleans your mind.
Ulikuwa unajifikiria mabaya, neno la Mungu lina process ndani yako, linakuambia usijiue, usifanye hivi, linakuanzia mawazo mazuri.
You used to think evil about you. The word of God processes in you, tells you stop suicide, don't do this. I have good plans for you.
Neno la Mungu linaleta transformation.
Transformation.
Are you together?
Tuko pamoja?
Are you together?
Tuko pamoja.
Okay.
Hivyo basi,
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
He is a person, for he speaks.
Yeye ni mwanadamu, maana huzungumza.
Acts 13:2.
Matendo ya Mitume 13:2.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Is a person, for he works.
Ni mtu, maana yeye anafanya kazi.
The Holy Spirit works.
Roho Mtakatifu anafanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Holy Spirit works.
Roho Mtakatifu anatenda kazi.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
He works.
Yeye hufanya kazi.
He works.
Anafanya kazi.
How I pray may the Holy Spirit of God work in you.
Naomba Roho Mtakatifu awafanyie kazi.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
He is a teacher.
Yeye ni mwalimu.
John chapter 14 verse 6.
Yohana 14:6
26.
26 kunradhi.
Can you read it quickly?
Mtasome kwa haraka.
You see, the Holy Spirit is a teacher.
Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufunza unapokuwa peke yako, wakati hauna chochote,
He teaches you when you are alone, when you don't know anything. Ask the Holy Spirit.
uliza Roho Mtakatifu.
Tell the Holy Spirit, come and teach me.
Mwambie Roho Mtakatifu, njoo unifunze.
Holy Spirit, I don't know the truth.
Roho Mtakatifu, sijajua ukweli, nionyeshe ukweli.
Show me the truth. Holy Spirit, I don't know the way.
Roho Mtakatifu, sijui njia, nionyeshe njia.
Show me the way. Holy Spirit, I am weak.
Roho Mtakatifu, mimi ni mdhaifu, njoo unifariji.
Come and comfort me.
John 14:26, it is written, but the advocate,
But you see now, the Holy Spirit is the advocate.
Tunaona Roho Mtakatifu yeye ni wakala wako.
Mwakili. Si ndio watu unasikianga duniani nitachukua wakili wangu. Roho Mtakatifu nisaidie wakili wa dunia hii.
Is more than the advocate of this.
He is your advocate.
Yeye ni advocate wako.
the Holy Spirit whom the Father will send in my name,
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ambaye baba yangu, ambaye Yesu anasema kaeni Yerusalemu, tamuuliza baba yangu aliye mbinguni, atamtuma Roho Mtakatifu kwenu, ambaye ni msaidizi wenu.
Oh, my Father, when Jesus was going, he said, stay in Jerusalem. I will ask my Father who is in heaven. He will send the Holy Spirit on you, who is your advocate. He is your advocate.
Yeye ni msaidizi.
Hata kama umepatiwa mashtaka aina gani, watu wamekutesa, hakuna venye unaweza kujitetea kotini.
And if you are facing what trial, people have tormented you, you can't defend yourself.
Roho Mtakatifu ndio wakili wako kwa mambo yako yote ambao huwezi kumlipa pesa.
The Holy Spirit will defend you in all your deeds that they don't want to pay your debt.
Kama unaweza kulipa wakili wa dunia hii, anakuja kukushauri wewe,
The advocate of this world, he comes to advise you, to defend you.
kukutetea.
will teach you all things and will remind you of everything I have said to you.
Now you see, he is a person who teaches.
Sikiliza, ni mtu anayefundisha.
How many people would like the Holy Spirit of God to be your teacher every day?
Wangapi wangependa Roho Mtakatifu awe mwalimu wao kila siku, afundishe ukweli wa neno la Mungu,
To teach you the truth of the Word of God. To teach you the truth of the gospel.
afundishe ukweli wa Injili.
The Holy Spirit is a teacher, is the power.
Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni mwezo.
Hallelujah.
Haleluya.
He has the authority.
Anayo mamlaka Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, after 4 days, he left us, not as an orphan.
Yesu baada ya siku 40 alituacha, sio kama mayatima.
He sent his Holy Spirit as a teacher.
Alituma Roho Mtakatifu kama mwalimu anayefanya kazi, anaelekeza, anatuongoza.
He works, he guides, he directs. You need the Holy Spirit to teach you, to direct you, to comfort you, to show the truth.
Huyu Roho Mtakatifu atakufunza, atakuelekeza, atakufariji, atakuonyesha ukweli.
You need the power of the Holy Spirit.
Unahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Let's appreciate the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah. Elekeza.
How many people would like the Holy Spirit of God every moment, every morning to guide you?
Hapo angependa Roho Mtakatifu kila siku aongoze.
We need to be guided by the Holy Spirit.
Tunahitajika kuongozwa na Roho Mtakatifu.
The way teachers normally guide their children.
Jinsi walimu wanaongoza watoto,
The Holy Spirit of God, who is our teacher.
Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu,
Can we allow the Holy Spirit of God to teach us, to guide us, to comfort us?
tumruhusu atufundishe, atuongoze, atufariji.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
You're wonderful people.
Nyinyi watu wazuri.
Jesus loves every one of us.
Yesu anapenda kila mmoja wetu.
It doesn't matter what the kind of the situation you are in.
Haijalishi hali ambayo uko ndani.
People may be mistaking you.
Watu wanaweza kukuchukulia makosa.
They might look at you.
Wanaweza kuangalia wadhania wewe ni mwizi.
They think that you are a thief. They suspect you.
Wakushuku,
But Jesus can never suspect you.
lakini Yesu hawezi kushuku.
You need Jesus.
Nahitaji Yesu.
You need Jesus.
Nahitaji Yesu.
You are here today.
Kwa hapa leo,
You are saying, according to the teaching of today and the preaching of the today, as we continue this service, as Jesus Christ comes right now, He wants every one of us to have good relationship with Him.
sema kulingana na mafundisho ya leo na mahubiri ya leo, napoendelea na ibada, Yesu akija sasa, hata kila mmoja wetu awe na uhusiano mzuri na yeye.
He wants to give you a new life.
Nataka tupe maisha mazuri.
There's a song that my daughter, she sang here,
Kuna wimbo ambaye mtoto wake ameimba hapa, akasema
and she said that if you are in the class, you are a new creature.
ukiwa katika Kristo ni kiumbe kipya.
Hiyo wimbo ilikuwa inasemaje? Ile ya kuworship hiyo ambayo mlikuwa mna worship hiyo, hiyo ya kuwa naimba hiyo. New generation, I am royal priest. Mungu sikia hiyo, so alikuwa anawahubiria nyinyi. She's going to sing that song and you see, you are the priest, you are the royal.
Ataimba utaona wewe ni kuhani wa kifalme.
Amen. So you are saying, I've been living sinful life,
Unasema nimeishi maisha ambayo sio masafi, maisha ya hasira.
life of anger. In the society, people are suspecting me.
Huku nje watu wananishuku, wananiita majina.
They are calling me names. Today, Jesus Christ wants to give me a new name.
Leo Yesu ananipa jina jipya.
I want to surrender my life to Jesus.
Nipende maisha yangu kwa Yesu,
I want to walk a new life. You are here today.
nitembee maisha mapya. Kwa hapa leo maandiko yanasema
The Bible says, if you deny Jesus Christ on the earth, even the angel will deny you.
ukimkataa Yesu duniani, malaika watakukataa, mbingu zitakukataa.
Heaven will deny you. But when you accept Jesus Christ before the witness of people, the angel will accept you and the angel will celebrate you in heaven.
Lakini ukimkubali Yesu mbele ya macho ya watu, malaika watakukubali na watasherehekea mbinguni.
How many people want to be celebrated by the holy angel?
Hapo nataka washerekewe na malaika.
And you are saying today, I want to give Jesus Christ my life.
Unasema leo nataka nipeane maisha yangu kwa Yesu,
I want to receive Jesus. I want Jesus to give me a new life.
nipokee Yesu, niishi maisha mapya.
The life that I've been living, it has not pleasing God.
Maisha ambayo nimeyaishi hayamfurahishi Mungu.
Today I want Jesus Christ to come into my heart.
Namhitaji Yesu aje moyoni mwangu.
How many people open their heart to receive Jesus Christ?
Hapo wamefungua mioyo yao kumpokea Yesu Kristo.
Can you come? Can you come? Just raise up your hands wherever you are. I will pray for you wherever you are.
Inua tu mkono wako.
Can you stand on your feet?
Usimame tu kwa miguu, tutakuombea popote ulipo.
Inua tu mkono hizo juu kabisa, unaambia Yesu, nataka ingia ndani ya maishani mwangu sasa.
Raise your hands, say Jesus, I want.
Don't fear, don't fear anybody.
Usiogope.
Heaven is for you alone.
Mbingu ni yako, baraka ni zako.
Blessings for you alone. Tell Lord Jesus, today I want to receive you into my heart today.
Mwambie Bwana Yesu, leo nataka nikupokee moyoni mwangu leo,
I want to get to be born again in the name of Jesus.
nataka niokoke kwa jina la Yesu.
Can you raise up your hand like that?
Inua mikono zako.
As you close your eyes before the Lord, everyone in the name of Jesus, just close, raise up your hand.
Tunapofunga macho yetu mbele za Bwana, kila mmoja kwa jina la Yesu, nyosha tu mkono wako.
Pastor Carl, can you come and lead these people into salvation quickly? Close your eyes in the name of Jesus. All of us, we are going to pray.
Sote tunaenda kuomba.
Tutarudia haya maombi baada ya Pastor Carol. All of us.
Shall repeat this prayer.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
As you raise up your hands, examine in your heart.
Unapoinua mikono yako, chunguza moyo wako.
Examine in your heart.
Chunguza moyo wako.
Ask yourself, if Jesus Christ can come right now, where will I be?
Jiulize, Yesu akikuja sasa hivi,
If Jesus Christ can come right now, where will I be?
Thank you, Lord. So this is a very important moment.
huu ni wakati wa muhimu,
It is a life-turning moment.
ni wakati wa mageuzi.
So I want to request you to repeat this prayer after me
Tarudia haya maombi baada yake.
and repeat it believing.
Urudie ukiamini, wakati wa kubadilika.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Yesu,
naja kwako.
naja kwako.
Nasema ni asante kwa wema wako.
sema asante kwa wema wako,
Nasema ni asante kwa wema wako.
Asante kwa fadhili zako.
asante kwa fadhili zako,
Asante kwa fadhili zako.
Asante kwa kunipenda kwanza.
Asante kwa kunipenda kwanza.
asante kwa kunipenda kwanza.
Yesu, ulinifilia msalabani.
Yesu, ulinifilia Msalabani
Yesu,
kwa sababu ya dhambi zangu.
Kwa sababu ya dhambi zangu.
Mchana wa leo ninakiri kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi,
Mchana wa leo ninakiri ya kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi,
lakini sai nimewekwa huru.
Lakini sasa nimewekwa huru.
Sasa nimewekwa huru kwa damu yako
Sasa nimewekwa huru kwa damu yako
iliyotiririka msalabani.
iliyotiririka msalabani.
Mchana wa leo nimeokoka.
Mchana wa leo nimeokoka.
Mchana wa leo nimebadilika.
Mchana wa leo nimebadilika.
Ondoa jina langu katika kitabu ya wafu na uandike jina langu katika kitabu ya uzima wa milele.
Ondoa jina langu katika kitabu cha wafu na uandike jina langu Kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka, ninakukiri Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nimeokoka. Ninakiri Yesu
Mwokozi wa maisha.
Ondoa kila laana juu ya maisha yangu, na Bwana uniunganishe na Roho Mtakatifu.
Ondoa kila laana juu ya maisha. Bwana uniunganishe na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu uwe rafiki wangu wa karibu.
Mtakatifu rafiki wangu wa karibu.
Roho Mtakatifu unijaze na pendo lako.
Roho Mtakatifu nijaze na
Roho Mtakatifu unijaze na nguvu zako.
Mtakatifu nijaze na nguvu zako.
Mchana wa leo nimeokoka, nimebadilika na nimeamua kumfuata Yesu siku zote za maisha yangu.
Mchana wa leo nimeokoka, nimebadilika nimeamua kumfuata Yesu siku zote za maisha.
E Bwana Yesu, unisaidie.
Ee Bwana Yesu, unisaidie.
Amen.